Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba. Wakandarasi wa kampuni za Nyanja na Chiko wamekamatwa kwa amri ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Waliokamatwa ni wafanyakazi wa kampuni ya ukandarasi ya Chiko pamoja na kampuni ya ukandarasi ya Nyanza Road Works. Kampuni ya Chiko inatekeleza miradi ya ujenzi wa mto Sinza hadi mto Ng'ombe, huku kampuni ya Nyanza Roads Works ikishika tenda ya ujenzi wa barabara za Banana, Kivule na Kitunda. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, katibu tawala mkoa Abubakari amesema kuwa
Pamoja na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kama ambavyo mmeniuliza kwamba mmeona kuna baadhi ya wakandarasi wamechukuliwa na jeshi la polisi. Sasa mmeniuliza niweze kutoa ufafanuzi nini kilichotokea. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kipindi sasa amekuwa akitembelea miradi mingi inayotekelezwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Na miongoni mwa miradi hiyo ni mradi wa ujenzi wa Mto Sinza pamoja na mradi wa ujenzi wa barabara ya Kivule. Na katika miradi yote hii ni miradi mikubwa na amechukua jitihada mbalimbali katika kutoa maelekezo na maagizo mbalimbali kwa wakandarasi. Kwa hiyo hawa waliochukuliwa ni wakandarasi wanaohusika na Mto Sinza. Mto Sinza ni mradi mkubwa ambapo serikali imewekeza bilioni 32 na mkandarasi ameanza mradi huu muda sasa ni karibu mwezi wa 4, na hata sasa tunapoongea ameshalipwa bilioni 4.8, lakini ukiangalia maendeleo ya mradi unasuasua. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutumia kifungu kikubwa, kifungu cha 7 na kifungu kidogo cha pili na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya tawala za mikoa, ametumia vifungu hivyo ambapo vinampa mamlaka ya kuweza kuwakamata watu wote ambao amejiridhisha wanafanya vitendo vinavyoweza kuharibu amani. Mnafahamu Mto Sinza ni mto mkubwa, na kinapokuwa kipindi cha mafuriko basi mto huu unahatarisha maisha ya wananchi. Sasa kwa kuzingatia kwamba serikali imeshatoa fedha za awali bilioni 4.8 lakini hakuna kinachoendelea, na kuzingatia kwamba hiki ni kipindi cha mvua na kuna maafa yanayoweza kutokea katika mradi huu, katika eneo hili, na hivyo kuleta machafuko na kuwagombanisha wananchi na serikali yao ambao tayari imeshatoa pesa za mwanzo lakini mradi unachechemea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amejiridhisha kwamba endapo yatatokea maafa makubwa, basi maafa hayo yataweza kuhatarisha hali ya amani katika mkoa wetu. Kadhalika, barabara ya Kivule ile ni barabara inayojengwa na mkandarasi wa Nyanza, na hivi tunavyozungumza ameshalipwa asilimia 15 ya gharama za mwanzo ambao ni takriban milioni 887. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipopita katika kukagua mradi huu alipambana na chuki za wananchi, na katika eneo la daraja wananchi walalamika kwamba daraja hilo, eneo hilo lileta maafa, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wananchi kuokoa mwananchi aliyekuwa ametumbukia katika eneo hilo. Kwa yote haya, kwa mujibu wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni mambo ambayo bila sababu ya msingi yanahatarisha amani kati na kuwachonganisha wananchi na serikali yao. Sasa unapochonganisha wananchi na serikali yao, maana yake ni kwamba unahatarisha amani ya mkoa wa Dar es Salaam na amani ya wananchi. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutumia vifungu hivyo amefanya maamuzi hayo na kuwakamata hao wakandarasi wa miradi hiyo miwili, na amefanya hivi ili vile vile iwe fundisho kwa wakandarasi wengine. Kwa mujibu wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ameelekeza niwafahamishe kwamba wakandarasi wote walio na miradi katika mkoa wa Dar es Salaam aidha wanatekeleza miradi hiyo kwa mujibu wa mikataba yao au wajiondoe kwenye mikataba hiyo na wapewe wakandarasi wengine wenye uwezo wa kutekeleza miradi hiyo, Kwa sababu yeye hawezi kuvumilia kuona serikali inatenga pesa na pesa hizo zinatokana na wananchi na miongoni mwao ni wananchi wanyonge, lakini kuna wakandarasi hawafanyi majukumu yao, kiasi kwamba inaanza kumpa hisia kwamba yawezekana kuna sababu za hujuma zinafanywa ili kuweza kuihujumu serikali na kuweza kuigombanisha serikali na wananchi wake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaamini kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli inawapenda wananchi wake, ndio sababu pamoja na majukumu mengi iliyonayo imeweza kutenga fedha kutekeleza miradi hii ambayo kwa kiasi kikubwa inawagusa wananchi na wengi wao wakiwa ni wananchi wanyonge. Kwa kifupi kwamba nini kimetokea ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutumia madaraka aliyopewa na kifungu cha 7 kifungu kidogo cha 2 na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 2 cha sheria ya tawala za mikoa, ameamua kuchukua hatua hiyo na iwe ni onyo na tahadhari kwa wakandarasi wengine ambao wanapata miradi katika mkoa wa Dar es Salaam. Kama mkandarasi yoyote hayuko tayari kutekeleza majukumu yake kulingana na mkataba, basi asichukue kazi katika mkoa wa Dar es Salaam, na kama yupo ambaye ameshapata kazi na anaona hana uwezo, basi ajiondoe kwa hiari yake katika mikataba hiyo, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hayuko tayari kuona wakandarasi wanagombanisha wananchi na serikali yao ambayo inafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba inawapa maisha bora kama ambavyo inaelezwa katika ilani ya chama tawala. Asanteni sana. Ya kampuni ya Chiko ni kutoka China.
Labda tunataka tujue mmewapa mkataba labda ambao umewatangulizia viwango vya fedha ambao labda bilioni 30 umesema. Mradi wenyewe ni wa bilioni 30.
Bilioni 4.8.
Mmewapa bilioni 4.8. Labda tunataka tujue sasa labda mkataba unasemaje na ukoje, labda unaeleza nini za ndani ya mkataba, labda tujue.
Mkataba umeweka, kwa sababu ule mkataba unaposaini mkataba unakabidhiwa na site, unakuwa na kipindi cha kuweza kufanya matayarisho, wanasema mobilization. Muda huo wote umeshapita. Sasa kama muda huo umepita na fedha zimelipwa, hatuoni ni kwa sababu gani usiweze kutekeleza majukumu yako. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amejiridhisha kwamba haya yanayoendelea na kama msingi wa sheria ulivyo yanaweza kuhatarisha amani kati ya wananchi na serikali yao, yanaweza kuleta chuki kati ya wananchi na serikali yao. Lakini yeye vile vile akiwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, kwa ana wajibu wa kuhakikisha kwamba usalama katika mkoa wake wakati wote unaimarishwa, lakini kubwa ni kulinda na kuzingatia azma ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba wananchi wanapata huduma. Na hali ya pale Mto Sinza mnafahamu, wakati wa mafuriko sio tu kwamba inahatarisha maisha ya wananchi, lakini vile vile inaweza kuhatarisha mlipuko wa magonjwa ambao kwa kiwango kikubwa inaleta athari na kupunguza imani ya wananchi kwa serikali yao. Kwa hiyo mkataba umeeleza na umeweka vipengele kwamba lazima kipindi cha mobilization kitakuwa vipi na muda gani mkandarasi anatakiwa aanze ujenzi. Sasa kwa kuzingatia kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mara kadhaa ameweza kuongea na wakandarasi hawa, wamekubaliana na maelekezo, lakini bado anafanya kinyume, basi amejiridhisha kwamba hili linaloendelea litakuwa na athari mbaya katika mkoa wetu. Sasa kubwa hapa ni utaratibu. Mnaweza kusema sasa mbona muda ameamua kuchukua hatua hii. Utaratibu wa kupata mkandarasi unachukua muda. Na kama mkandarasi, wananchi wanachotaka waone huduma. Na niwaambie tu wananchi wameshaonyesha malalamiko yao mara kadhaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hata anapotembelea eneo lile anaona chuki ya wananchi.
Serikali imewekeza kiasi cha shilingi bilioni 32. Ameeleza kuwa tayari kampuni hizo zimeshalipwa bilioni 4.3 lakini bado wanafanya kazi chini ya kiwango. Ametolea mfano kampuni ya Nyanza imelipwa asilimia 15 lakini moja daraja lililojengwa limeleta ufa. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.